Naitwa Laurentina Fwalani. Mimi nikafika pale, sijui ratiba ya pale, maana viatu sina hata nyumbani, umaskini wangu kama hivi, chakula tabu. Kwenda pale wanasema utaratibu wa hapa unaujua? Nikasema sijui mimi wa hapa. Anasema hapa bila viatu huwezi ukatibiwa, utaondoka. Wakati unapokuja hapa uvae viatu. Kwa kweli nikatoka pale mimi nikaondoka bila kutibiwa. Nilipotoka pale wakanichukua wa hawa wajirani wakanipeleka hospitali ya Maguruwe. Sina viatu mama bibi yako. Kwa kweli nikatibiwa.
Na mwanzo hiyo hospitali ulienda ni hospitali gani hiyo ambayo?
Bunduki.
Hospitali ya Bunduki. Ulimkuta nani pale?
Nilimkuta mama Fatuma na Maki,
Ndo akakwambia kwamba huwezi kutibiwa mpaka uvae viatu.
mpaka uvae viatu utaondoka. Mimi nikaondoka. Ndio mateso niliyokuwa nayo mimi, nateseka. Hata nikikaa naweza nikalia hivi hivi, kuangalia tena miti yangu ilipoungua ingeniokoa mimi. Nilipo basi naangamia
Pole sana.
tena. Nilitaka mimi ningekuwa na nauli nije Morogoro nikaende kwenye redio nini hii redio ya kutangaza, tabu nilizokuwa nazo.
Pole sana bibi. Pole bibi. Pole pole bibi. Pole sana.
Lakini kwenye miaka yangu mimi nafikia kwenye miaka 80 au 90.
Sawa sawa. Sawa. Unamwambia nini mkuu wa mkoa pamoja na Mama Samia Suluhu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia hilo?
Mimi nalia kwa baba yangu mkuu wa mkoa na huyo nani Mama Samia.
Mama Samia.
Mimi mama yake naitwa Laurentina Falanzi. Mimi nateseka kwa hapa Tanzania, hata nikienda kwa viongozi, jamani, mimi niko hivi niko hivi, hakuna anayenisaidia.
Unaweza ukakuta kuna jina la mtu alikwenda kutibiwa na akaondoka akaambiwa hakuna dawa, lakini jina lake likasomeka amepewa dawa. Kwa hiyo mimi nasema na naelekeza kwamba wekeni mfumo mzuri. Nikija wakati mwingine nitatembelea kituo chetu cha afya, nitaangalia watu gani walienda kutibiwa, walitibiwa lini, na kama wengine wanatoka Langali nitayaomba hayo majina niwatafute kama walipewa hizo dawa. Langali oye! Nitayaomba hayo majina, kama aliandika nimemtibu na nimempa dawa, tutamtafuta. Mwenyekiti si yupo? Na watu wa Langali huku ni wajanja, wana simu. Kila mtu hapa nimeona kama ameshika simu. Hata bibi yangu hapa ana simu. Kwa hiyo mjipange vizuri. Sisemi madaktari wote ni watu wabaya. Wako wazuri, wako manesi wazuri, lakini wako wengine wana roho zao tu. Mwingine kaumbwa hivyo, kazaliwa hivyo. Mwingine akigombana na mke wake, akirudi akifika pale kazini, kila mama akimuona anamuona ndo mke wake ameingia.